Haraka haraka ndio uchawi ule pale. Watu wa Kigoma jana ndio waliuleta sasa. Sasa kile chuma kila ukileta vile wewe lete kuchosha wachezaji, lakini wachezaji wewe kula ufungi. Yaani wachezaji wangu wachoshe, lakini wewe hapa goli liingie. Ndio ikawa chuma, kimegonga kinguzo, umerudi umeondoka nje. Chuma imeenda pembeni, imeenda huko, imeenda. Tayari wamekufa, hawajafa. Nilisema wamitaka, yaani nawaambia, niliwaambia wamitaka, wajapenda, wamependa, lazima watafanya, watakufa tu, hawajafa. Ndugu mwandishi, unanioje siku ile sijakwambia iko kitu. Sijakwambia.
Ndiyo nasadiki maneno yako, lakini sasa mwana
Nasadiki eh? Ngoja huko tunakunywa soda.
ilikuwa tia maji katika harakati ya kipindi cha pili.
Nafungua. Tia maji hata bahari, kwani umesikia? Dunia hii kuna wakati nani inatulia na kuna wakati zinapata zaruba. Si umesikia kulikuwa na kimbunga kinaitwa Hidaya? Nakunywa soda.
Hidaya kaingia juzi.
Unaona eh? Hidaya hapa kaingia kavuruga Hidaya. Mji umefanya sasa? Umepoa. Sasa kila sehemu lazima itatokea msukosuko tu. Umeelewa vizuri? Msukosuko upo. Yaani usichangae sisi jana kupata msukosuko, yani wale kushambulia. Umeelewa vizuri? Msukosuko upo. Kwani hata Madunduka hajatushambulia. Tunamkanyaga pale Dunduka pale 2-1 pale. Sasa ndiye kushambulia. Maroska Diala, Maroska kakosa, Maroska Diala. Unaona bana? Maana yake nini? Hiyo ipo, kimbunga cha Hidaya kipo tu. Unaelewa vizuri? Hata kwenye mpira kuna vimbunga. Ndio kama kile pale kimbunga ambacho kilichotokea jana, wao walikuja na kimbunga cha Hidaya lakini kimezuiliwa. Unaelewa vizuri? Kimezuiliwa na Mzee Kilinge. Mzee Kilinge kakibamiza, kakiweka huko kwa tulia. Gwede fanya yako, unaona bwana, mwendo tuendelee. Maana yake mimi nina watu. Mimi nina watu. Mimi nina watu juu. Mimi nina watu, wazee wa Kilinge wapo na wako ngangari. Na wako vizuri ndugu yangu, mimi nikikwambia. Wako vizuri kweli kweli, yani mimi nakupa hiyo habari. Yaani sisi hapa. Mimi nikwambia niko tayari vyangu vipotee kuliko Yanga kuiona inafungwa. Niko tayari vyangu vipotee kuliko Yanga kuiona inafungwa. Mimi nakwambia hivi. Yaani nikijua wewe unaologea timu nyingine, nikijua wewe ndio mchawi wa timu nyingine, namwambia Mzee wa Kilinge tuntie ugonjwa usingizi alale, shughuli iendelee. Wanatiwa ugonjwa usingizi.
Ataanzia wapi?
Ataanzia wapi? Wewe usicheze na huyo mtu. Huyo mtu anaangalia paka utumbo. Yaani essence sana. Anaangalia, akikuangalia na macho tu atakwambia bandama limekaa hapa, utumbo umekaa hapa, umekunyana hapa, imefanya hivi. Maana yake anaangalia hawa na watu wao gani kwanza wanaojivunia huko nje ya uwanja. Wanajivunia nani na nani. Anaangalia wale akiona huyu komesha na mwacha mpaka mechi inaanza ile, inaanza anamtia usingizi. Kila kimwamsha wewe mwamsha. Mpaka mpira filimbi alefe kifanya pio pio pio. Ndio unakuta huku naye anaamka. Yaani wapi hapa? Ndo yule babu mzee wa Kilinge aliyotoka Msumbiji huko Mueda. Chuma iko baba, iko chuma iko na sikitangazi iko baba, hata siku moja hata aje nani sikitangazi. Iko chuma ndo jembe langu najivunia mzee wa Kilinge huyo. Huyo hatari. Ukinifelisha hata wewe mwandishi. Ukijifanya ulikoroga koroga ukakimbilia kwenu, unaona hata nakwambia, unaona bana.
Mimi hapana. Mimi hapana.
Ukinifanya ulikoroga koroga unikimbilia kwenu, namwambia mzee wa Kilinge akugeuza kwa mwanamke tu basi.
Tusitishiane, tusitishiane. Tusitishiane mimi hapa.
Unaona bana, nakupa habari ndio hiyo. Unaona bana, nikiona unaikoroga koroga, unaingilia hata maisha yangu, unaingilia yangu, unaingilia nini?
Wewe mzee Kilinge, baki na maisha yako ya uwanjani tu.
Mimi ndo nakwambia kunikoroga koroga mimi nampigia simu.
Wanasikia hao wanaomba wananioji.
Na ndo nakwambia tena. Yaani ukinikoroga koroga mimi nampigia simu, namwambia.
Labda utakuwa umeshindwa uwanjani pa ukimbilia kwangu.
Unaona bana? Yaani unajua niliwahi kusema neno moja msimu uliopita. Nikasema msimu unaingia Jemedari akianza kuiponda Yanga sana. Nilisema hilo neno hilo. Tutangeuza sasa kwa mtoto wa kike. Yaani nampeleka uchawi huo. Unaona bana? Lakini hajasema. Kashukuru, katulia, anayesema kidogo anasifia. Sio kweli, sio kwamba kweli. Kwani